Naitwa Temi Nathan Ngasakwa, ni afisa mipango miji na vijiji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Leo tupo katika kijiji hiki cha Wasa kwa ajili ya kuwasilisha mpango wa matumizi ya ardhi katika kijiji cha Wasa. Mpango huu uliandaliwa ndani ya karibia wiki mbili, ambapo mwongozo wetu wao unatutaka wanaoandaa mpango huo ni kamati maalumu ambayo inateuliwa kwa ajili ya kuandaa mpango, kuusimamia katika kuutekeleza, na baada ya kuwa mpango umeshapitishwa, hiyo kamati ndio itakuwa inahakiki maslahi kiwanja kimoja kimoja, shamba moja moja na maliasili zote katika kijiji.
Italeta mafanikio makubwa. Kijiji cha Mahanzi kile cha nyuma hakitakuwa kijiji tena kama kile cha nyuma, kitakuwa mbele. Kijiji changu kina wakazi 271 na huduma mojawapo ambayo tunataka kuhitaji ni hususani zahanati. Kijiji cha Mahanzi hakina zahanati kiasi ambacho zahanati kama ni ukosefu mkubwa, watu kutoka umbali mrefu kwenda kupata huduma.
Kwanza ardhi yetu itakuwa imeingia kwenye mfumo mzuri na kupanda thamani ya ardhi ya kijiji cha Wasa. Naweza nikawa na swala ambalo linahitajika dhamana, nikatoa hati yangu ya eneo niliyokatiwa hati miliki.
Na mpango huu ni miaka 10 ijayo, hata migogoro ya ardhi haitakuwepo. Swala la ushirikishaji jamii ni jambo la msingi sana. Kila mmoja hapa anakuja na wazo lake, lakini mkishakaa pamoja mnaamua jambo hili moja. Kwa mfano, hatukuwa na mpango hata kuwa wana soko. Nafikiri kama mpango huu ukienda, kama utakwenda sambamba unavyostahili, mimi niseme ni ukombozi kwa watu wa Wasa.
Lingine ambalo limewasilishwa leo ni mpango wenyewe sasa utakuwaje kwa miaka 10 kuanzia sasa. Mpango huu wajumbe pamoja na halmashauri ya kijiji walipendekeza baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa yanasaidia katika kuleta huduma kwenye kijiji chetu ambacho ni kijiji cha Wasa. Maeneo kama wamependekeza kuwa na eneo la stendi, wamependekeza kuongeza maeneo ya maziko kwa sababu kijiji kilikuwa kina utaratibu wa kuzika kwa ukoo. Ukoo fulani unazika sehemu yao. Lakini pia wamependekeza maeneo ya vyanzo vya maji vyote vilindwe. Vyanzo hivyo vya maji vilitembelewa kimoja baada ya kingine na kuweka mikakati kwamba kila chanzo kitalindwaje. Lakini katika kulinda vyanzo vya maji iliteuliwa kamati maalum ambayo itasimamia vyanzo vya maji na maliasili ikiwepo hifadhi za milima ambayo ndani ya milima hiyo kuna misitu ya asili.
Tuna changamoto kubwa ya maji. Vyanzo vya maji havina maji ya kutosha kiasi kwamba hata wanafunzi wanashindwa kujikimu na usafi kutokana na mazingira yalivyo sio sahihi kwenye vyanzo hivyo vya maji.
Tumeshaahidi kupitishwa mpango huu, tutazalisha miti mingi kwa ajili ya kupanda kwenye vyanzo vya maji kupata maji zaidi na kuhifadhi vile vyanzo.
Tumeandaa mpango kazi wa kusimamia utekelezaji wa mpango huo, ambao pia mpango kazi huo umewasilishwa kwa wananchi. Lakini pia zimeandaliwa sheria ndogo za kusimamia utekelezaji ili kusudi maeneo hayo yaliyopendekezwa yaendelee kulindwa katika hiyo miaka 10 ya huo mpango.
Na sheria ndogo ndogo kama zitaundwa na zikapitishwa na halmashauri ya wilaya, ziwe sheria ndogo za kila kijiji au kata, na hiyo ndio itazuia uharibifu wa mazingira katika maeneo yote ya vyanzo vya maji na mito iliyopo.
Kizuri kabisa ambacho kimefanyika ni kufanya mpango kina katika huu mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo tunaona siku ya leo mpango huu umepitishwa. Kwa hiyo tuna mambo mawili ambayo yamepitishwa siku ya leo. Kwanza tuna mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji hivi vinne na tuna mpango kina katika maeneo ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Kwa upande wa mpango kina wa matumizi bora ya ardhi na hasa kwa upande wa vyanzo vya maji, ni mara ya kwanza kufanyika katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi kama mradi wa Care WWF Alliance tunaona kwamba ni muhimu sana kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ili watu waweze kupata thamani ya ardhi yao, lakini watu waweze kujua yale maeneo ambayo ni ya uhifadhi yanahitaji kutunzwa. Kwa mfano katika mpango wa matumizi bora ya ardhi zaidi ya vyanzo 80 vya maji vimeainishwa, lakini vimeweza kuwekewa mikakati. Tumeona hapa ametengeneza mpango kazi wa kutunza vyanzo vya maji, na zaidi ya miche 20,000 itaoteshwa katika vyanzo vya maji ambavyo vimeainishwa. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa kwa kuruhusu kutoa wataalamu wake kuja kufanya kazi na sisi. Tumekuwa katika kazi za field takribani siku 25 tukiwa tunafanya kazi hizi katika vijiji vinne hadi kukamilisha ili zoezi ambalo tunakamilisha siku ya leo. Na tunaona kwamba katika mpango tumepata ushirikiano mkubwa kutoka halmashauri ikiwa ni pamoja na usafiri. Lakini zaidi sana sisi kama mradi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ili zoezi linafanyikiwa kikamilifu. Kwa hiyo tumeona kwamba katika kufanya huu mpango vile vile wakina mama na vijana wamepewa kipaumbele kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa wa rasilimali katika vijiji husika. Kwa hiyo tumehakikisha kabisa kwamba wakina mama wanapata elimu stahiki kuhusu ili swala zima la matumizi bora ya ardhi katika vijiji hivi. Na kuna wadau wengine wengi ambao tumekuwa nao ikiwa ni pamoja na Tume ya Taifa ya Upangaji ambao tuna watumishi wake hapa vile vile nao wametusaidia, pamoja na wadau wengine ambao wameweza kutuwezesha kuhakikisha kwamba mpango kina kwa upande wa vyanzo vya maji unafanyika kikamilifu.